IRA, bima bora kwa taifa.
Imebaki dakika 5 kabla ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Popote pale ulipo, ni matumaini yangu uko mzima buheri wa afya jioni ya leo, moja kwa moja kutoka hapa katika makao makuu ya TV47. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Tunang'oa nanga moja kwa moja. Huku joto la kisiasa likiongezeka kila kuchao kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2027, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga ameapa kukabiliana vilivyo na wanasiasa watakaohusika katika kufadhili uhuni wa kisiasa pamoja na matamshi ya uchochezi. Quinto Wafula anatuarifu mengi zaidi.
Huku tatizo la kulaumiana kwa ufadhili wa magenge ya uhuni likionekana kusalia sugu, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga ametoa onyo kali kwa wale wanaozidi kuhusika katika visa vya uhuni, akiapa kuwakabili bila huruma.
And in my case, we don't have categories, whether it's government, opposition, ours is Kenyans. Anyone found culpable in Goonism will be dealt with accordingly.
Na baada ya Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC kuanika watu wanaochunguzwa kwa semi za uchochezi, Ingonga sasa ametaja utayari wa afisi yake kukabiliana na wote watakaopatikana na hatia hiyo.
We only have one country, and that is Kenya. We will not allow some characters with their own issues to influence otherwise good Kenyans into a state of anarchy. We will not allow that.
Huku hali ya vuta ni kuvute kati ya chama cha wanasheria LSK na idara ya mahakama ikishuhudiwa, Jaji Mkuu Martha Koome sasa ametoa hakikisho kwa Wakenya kuwa idara hiyo iko imara na inaendeleza shughuli zake kulingana na sheria.
I want to assure Kenyans that there is no crisis at all in the justice sector. We have had very robust discussions here on how we can reform the justice sector and strengthen it instead of destroying it or undermining it.
NCAJ vilevile imetaja utayari wake katika kipindi kizima cha uchaguzi, ikiripoti kwa kamati mbalimbali zinazohusiana na uchaguzi zinatarajiwa kuanza rasmi shughuli zake, uhamiaji wa kidijitali vilevile ukilengwa kukumbatiwa zaidi.
Other agencies will also reactivate their committees to coordinate preparedness and strengthen collaboration among relevant institutions to support constitutional, peaceful and credible elections.
Quinto Wafula, TV47.
Asante sana Quinto Wafula kwa taarifa hiyo. Muungano wa kutetea maslahi ya watu wenye ulemavu nchini NCPCDK umemtaka waziri wa afya Aden Duale kuomba msamaha kwa matamshi yake kuhusu jamii ya Mlima Kenya. Katibu mkuu wa muungano huo Ibrahim Adan Ibrahim amesema matamshi ya uchochezi yanaweza kuhatarisha amani na mshikamano wa kitaifa, huku watu wenye ulemavu wakitajwa kuwa miongoni mwa watakaoathirika zaidi iwapo kutazuka migogoro.
Uende uombe msamaha ya public servant. As a public servant uko hapa kuhudumia kila mtu for their service. Ukiona wewe wakihisia that umemuudhi hawa, go and apologize them, hata even if you are not even hujakosea.
Na tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua leo amewapokea wanachama wapya waliohama chama tawala cha UDA hadi chama cha DCP. Gachagua alimpokea gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha pamoja na wawakilishi wadi. Kulingana na Gachagua, hatua hii ni mwanzo wa viongozi wengine kuhama kutoka vyama mbalimbali. Akizungumza katika makao ya Wamunyoro huko Nyeri, Gachagua sasa amemwonya Rais William Ruto dhidi ya kujaribu kuwaandama viongozi wanaohama chama chake na kujiunga na DCP.
Kama huyu gavana angetembea na mimi 2 years ago, angekuwa amemfunga na kumwekelea makesi ya uongo, si ndio? The same with the governor wa Kiambu, the same with the governor wa Murang'a. So mimi nilielewa na hao magavana tukaongea quietly, nikaambia nyinyi, bora hampigi sisi na hamusaliti jamii, fanyeni ka at the right time mtakuja nyumbani, si ndio?
Sasa saa ya kufika nyumbani ndio hii. This mountain, kwa sababu mimi naielewa. Tukienda uchaguzi next year, December hii, watu wakija Christmas tarehe 23 na 24, sijui wanafikaga kutoka Nairobi, wanakuja na shopping na nini, wakifika watakuta maamuzi imekamilika.
Na mtazamaji, na hayo ya kijiri, tukisalia katika masuala ya siasa, kinara wa chama cha ODM Oburu Oginga amesema mazungumzo kati ya vyama vya ODM na UDA kuianisha manifesto yao yameanza kabla ya mazungumzo ya kisiasa. Oburu aliyehutubia kikao cha ODM Turkana alipowapokea wagombea wa chama alisema lazima sura ya ODM ionekane kwenye muungano mpya ambao unatarajiwa, huku akituliza hofu kwamba chama hicho kitamezwa na UDA.
Msukumo wa chama cha ODM kupata serikali nusu kati yake na chama tawala cha UDA umeanza baada ya kinara wa ODM Oburu Oginga kusema mazungumzo kati ya vyama hivyo viwili yameanza ili kuunda manifesto moja ambayo watapigia debe muungano kabla ya uchaguzi mkuu mwaka ujao wa 2027.
We have started negotiations. Kipole pole, pole pole, sio ile ya kutangazwa sana. We are now negotiating policies because we cannot be working under the older manifesto. In the next government, this government we came through the window. The next government where we want to come through the front door. The policies of ODM must be very clear and must be reflected in the manifesto of the next government.
Oburu akisema hatua hiyo ni ya kwanza kuhakikisha ODM imepata nusu ya serikali na kutuliza hofu ya wafuasi wake kwamba chama hicho kitamezwa katika muungano mpya unaotarajiwa.
We are not going to allow our party to be swallowed. Our party will be distinct. We shall continue to be one as ODM, and we shall come out of this affair much stronger than what we were.
Tayari joto la kisiasa katika serikali jumuishi limepanda, kwani chama cha ODM kinadai wadhifa wa naibu rais unaomilikiwa na naibu rais Kithure Kindiki, kikimtaka Kindiki kujiunga nacho ili aokoe wadhifa wake.
Unless Mheshimiwa Ruto aamue asiwe candidate wa UDA akuwe wa ODM, ndio tutaweza waachia udeputy. Ama Kindiki aamue awachane na mambo ya UDA aingie ODM, ndio tutaweza achia yeye udeputy. Lakini as long as wote ni UDA, mmoja lazima atabaki, mwingine tunaenda na yeye.
Chama cha ODM vilevile kinataka ngome za ODM zisalie chamani, huku chama kikisema hakitaki kurudia makosa ya UDA Ol Kalou.
Resources, you can throw money at people and you throw it at people and you don't win. Wao wananchi watakula, watasema nini, chakula kwa huyu lakini kura kwa huyu. Yes, if you don't have proper strategy.
Apul Kamau, TV47.
Asante sana Apollo Kamau kwa taarifa hiyo. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alifika mbele ya mahakama kuu jijini Nairobi mapema leo na kuelezea kuwa amewasilisha jina la Michael Waikenda katika bunge la kaunti ili kuidhinishwa kuwa katibu wa kaunti ya Nairobi. Kupitia wakili wake Daktari Adrian Kamotho, Sakaja alipinga madai ya kudharau mahakama, akisisitiza kuwa uteuzi wa Adrian umezingatia sheria. Uamuzi wa kesi hiyo unatarajiwa kutolewa tarehe 30 Septemba mwaka 2026 na Jaji Geoffrey Mutai.
Constituted a selection panel, Your Honor. Thereafter, a few members had resigned, and so we reconstituted it. They took the time to actually advertise for the position. The advertisements were deposited at City Hall and also electronically. There are very many applicants for this position, both from within the county government and from the general public.
Thereafter, they provided a shortlist of 10 successful applicants to be considered for my nomination, which I considered and sent my nominee to the Speaker of the County Assembly of Nairobi. Just for context, it's not the first time that we've done this. We had previously sent a nominee because these positions created in the Constitution, as law-abiding citizens, need to be filled properly.
Mbali na taarifa hiyo, tukiangazia sekta ya afya, huduma ya afya nchini zimeanza kulemazwa kufuatia mgomo wa wahudumu wa afya ambao umeanza rasmi leo. Wahudumu hao wa afya wanashutumu serikali ya kitaifa na zile za kaunti kwa kupuuza matakwa yao, kukiwemo kufeli kutekelezwa kwa mkataba wao wa maelewano na mazingira magumu ya kufanyia kazi. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak anatuarifu mengi zaidi.
Mgomo wa wauguzi unaoendelea nchini umeanza kuathiri utoaji wa huduma za afya katika kaunti mbalimbali. Wahudumu wa afya wameshinikiza utekelezaji wa makubaliano ya pamoja ya kazi, ajira zaidi na kuboreshwa kwa mazingira ya kazi. Chama cha wauguzi nchini kinasema serikali ya kitaifa na baraza la magavana nchini wameshindwa kutekeleza ahadi zilizotolewa tangu mwaka 2017. Katika kaunti ya Turkana, wagonjwa wengi wamekosa huduma katika hospitali za umma na kulazimika kutafuta matibabu katika hospitali binafsi. Waziri wa afya wa kaunti hiyo, Daktari Joseph Epem, amesema serikali imeweka mikakati kuhakikisha huduma muhimu zinaendelea, huku akiwahimiza wananchi kujisajili katika bima ya afya ya jamii ya SHA.
Be rest assured that any critical patient will be catered for.
Hali sawa imeshuhudiwa katika kaunti ya Homa Bay. Wauguzi wameungana na mgomo wa kitaifa wakitaka utekelezwaji wa makubaliano ya pamoja ya kazi, mwongozo wa kupandishwa vyeo na kuajiriwa kwa wauguzi zaidi.
I can say without iota of doubt that level 2 and 3 and 4 health facilities have been closed.
Wakati huo huo, maafisa wa kliniki katika kaunti ya Nandi wameandamana wakilalamikia kucheleweshwa kwa utekelezwaji wao wa CBA ya mwaka 2026 pamoja na ukosefu wa bima bora ya afya. Wametahadharisha kuwa huduma katika hospitali za umma zitaendelea kusimama hadi serikali za kaunti zitatue malalamishi yao.
We are here in solidarity to request the county government of Nandi to hear our pleas.
Most of the cases have not been addressed.
Kwenye kaunti ya Bungoma, vitanda vimesalia na wagonjwa tu wakiwa hoi bila msaada wowote wa wahudumu wa afya, huku wahudumu hawa wakishikilia kuwa kamwe hawarejei kazini hadi serikali ya kaunti hii na ya kitaifa kushughulikia vikamilifu matakwa yao.
Get services from the other facilities, private facilities, because the nurses strike has officially commenced.
Hapa jijini Nairobi, muungano wa wahudumu wa afya wakiwemo maafisa wa kliniki na wahudumu wa afya wa UHC wamefanya maandamano yao ya amani na kushinikiza serikali ya kitaifa, za kaunti na baraza la magavana kuwapa kandarasi za kudumu wahudumu wa UHC.
We also want to thank some of the governors that are very positive, that are welcoming the move, but condemn the few that are resistant to this change.
Hata baada ya kuongezewa wahudumu wa afya mshahara, wangali wameshikilia msimamo wao wa kususia kazi hadi matakwa yao yote yatekelezwe.
Leo tumekuja hapa na tunataka Duale atupatie PNP letters.
Nipe nikupe hii kati ya wahudumu hawa wa afya, serikali ya kitaifa na za kaunti inawaacha wagonjwa kwenye hospitali za umma kwenye njia panda. Swali ni moja tu, mvutano huu utakwisha lini? Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Mbali na taarifa hiyo, zaidi ya kondoo na mbuzi 70 wanaoshukiwa kuibwa wamepatikana baada ya operesheni iliyoongozwa na taarifa za kijasusi katika kijiji cha Kapswar karibu na msitu wa Shamenek katika kaunti ndogo ya Nyahururu. Polisi sasa wanahimiza wakazi waliopoteza mifugo kufika katika kituo cha polisi cha Nyahururu kuwatambua, huku uchunguzi ukiendelea kuwasaka wote wanaohusishwa na wizi huo. Laban Muhinda na mengi zaidi.
Kufuatia taarifa za kijasusi, maafisa wa polisi katika kaunti ndogo ya Nyahururu wamefanikiwa kuokoa zaidi ya kondoo na mbuzi 70 wanaoshukiwa kuibwa baada ya operesheni iliyotekelezwa katika kijiji cha Kapsowar karibu na msitu wa Shamanek viungani mwa mji wa Nyahururu.
Niko na wasiwasi na wewe. Usijaribu kuchukua mbuzi hiyo yako.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Nyahururu Joseph Matiku, mifugo hawa wanaaminika kuibwa kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti za Laikipia na Nyandarua kabla ya kufichwa katika boma la mshukiwa.
Na kwa boma yake we were able to recover more than 70 goats and sheep.
Matiku amesema uchunguzi unaendelea ili kuwabaini na kuwakamata washukiwa wote wanaohusishwa na mtandao wa wizi wa mifugo unaoendesha shughuli zake katika maeneo ya Laikipia na kaunti jirani.
We are very alert and tunaendelea na operation ya kusaka hii watu wanatusumbua na kuiba mbuzi za wenyewe pande hii.
Baadhi ya waathiriwa tayari wamefanikiwa kutambua mifugo wao na wameishukuru idara ya polisi kwa kuimarisha vita dhidi ya wizi wa mifugo, wakisema hatua hiyo imerejesha matumaini kwa wafugaji wadogo ambao wamekuwa wakikumbwa na hasara kutokana na uhalifu huo.
Wa leo ni safari ya tatu ambao wamewashika kondoo wengi sana. Nimempata kondoo mmoja, wale wengine 16 siwaoni.
Nimekuja kuangalia zenye zilipatikana jana, nikakuta kuna zangu 4.
Laban Muhinda, TV47, kaunti ya Laikipia.
Asante sana Laban Muhinda kwa taarifa hiyo. Viongozi wa kike wametaka mbinu shirikishi zaidi katika kukabiliana na ukatili wa kijinsia, wakionya kuwa visa vingi bado haviripotiwi licha ya hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali. Akizungumza katika kongamano la Women Achievers, mshauri wa rais kuhusu haki za wanawake Harriet Chiggai alisema mwanamke mmoja kati ya wanne huathiriwa na ukatili wa kijinsia, lakini visa vingi haviripotiwi kutokana na unyanyapaa, huku baadhi yao vikiishia katika mauaji ya wanawake. Chiggai aliwataka wazazi kuimarisha malezi ya watoto na akawahimiza Wakenya kuwachagua wanawake wengi zaidi katika nafasi za uongozi ili kutekeleza kanuni ya thuluthi mbili ya jinsia.
Treat us well. Because I am tired of talking about GBV. Who's tired like me? I am tired of crying with women who have been abused. I am tired of discussing femicide. And I've said, we are not going to sit in boardrooms again to discuss GBV and femicide. We must deal with these issues.
Take up leadership positions, political positions. You can make it. We can make it. Let's be the ones to shape the two-thirds gender rule. Let's make it happen. And thank you for rallying us to do that. And we will do it if we do what Honorable Chiggai said. Vote in another woman. Crown them as a woman.
Na mbali na taarifa hiyo, maonyesho ya 11 ya nishati ya jua na yale ya 13 ya nishati nchini yamefunguliwa rasmi leo katika uwanja wa Carnivore jijini Nairobi, yakilenga kuimarisha uwekezaji wa nishati mbadala kote nchini. Hafla hiyo ya siku tatu imevutia kampuni zaidi ya 250 kutoka mataifa tofauti duniani ili kuonyesha teknolojia za kisasa za kawi ya jua na uzalishaji wa nishati. Akizungumza kwa niaba ya waziri wa nishati Opiyo Wandayi, katibu msimamizi wa kawi David Wanyonyi aliyefungua maonyesho hayo amebainisha kuwa mradi huo utaimarisha nafasi ya Kenya kama kitovu kikuu cha nishati katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Besides lighting, we also want to improve ourselves economically. So we are telling Kenyans, we are telling our fellow Kenyans, we are telling the communities, let's not only focus on lighting, but let's see what this lighting and other products that come within the space can be able to help us to move to the next level.
Investments in geothermal, wind, hydro, and solar energy continue to strengthen energy security while supporting our commitment to sustainable development.
We are really focusing on moving away from the diesel, and then now eventually we will be offering purely renewable solution, and that is solar hybrid solution.
Bila shaka mtazamaji, zimekatika dakika 15 baada ya saa 1 kamili. Tuchukua mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Usibanduke.
To the lie, amejicommit.
Ndio hiyo, mpatie.
Unajua kama una mtu kitu, hata tu salamu ya kawaida inakaa kama reminder.
Habari yako?
Si nitalipa kesho.
Kesho gani when?
Si kesho ya as in kesho ya tomorrow.
Hiyo tena. Mzee ni nikaimchoka.
Hii neighborhood ni ya madeni.
Tuesdays at 8:30 p.m.
You have to be very careful. Fake money can kill business.
Cheki. Hey, na leo mko rada yangu.
Small money, kapesa kadogo, big behavior.
I only have big notes.
Alikuwa anatafuta courage.
Yaani nafaje kutengeneza kachumbari na manyanya zinakaa hivi? Ona, kiki ni kama kiwaru.
Hiyo inaitwanga commitment to the lie. Amejicommit.
Ndio hiyo, mpatie.
Unajua kama una mtu kitu, hata tu salamu ya kawaida inakaa kama reminder.
Habari yako?
Si nitalipa kesho.
Kesho gani when?
Si kesho ya as in kesho ya tomorrow.
Hiyo tena. Mzee ni nikaimchoka.
Hii neighborhood ni ya madeni.
Tuesdays at 8:30 p.m. on TV47. Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama tutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa.
I need 3 G's to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikakunywa maji.
Oh my God, he left me.
Nitumie ni line.
Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
Z.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukujuza mengi zaidi. Familia moja katika kijiji cha Kelelwa, eneo bunge la Mogotio katika kaunti ya Baringo inalilia haki baada ya baba na mwana wa miaka 13 kuvamiwa kwa panga na ndugu yao ambaye ni afisa wa polisi akiwa na mpwa wake kutokana na mzozo wa shamba, ndugu zake wakimtaka kuhama kwenye shamba hilo. Aidha, familia hiyo inadai licha ya kuripoti kisa hicho hakuna aliyekamatwa. Mike Chalo na mengi zaidi.
Mnyonge muueni, lakini haki yake mpeni.
Haki nitapata wapi jamani?
Ni machozi yaliyojaa uchungu wa kutelekezwa na kukataliwa na ndugu zake tangu mzee wa familia hii kuaga mwaka 2020. Mzozo ukianza miaka mitatu baadaye, kwa wakati Sami Kibet Kilocha akidai ndugu zake wamekuwa wakimvamia wakimtaka kuhama.
Sasa alikuwa anataka kunikatia hapo.
Kisa cha Julai tarehe 12 mwaka huu kikimwacha na majeraha haya kwenye mikono na kichwani, akidai kuvamiwa na mtoto wa dadake kwa jina Dennis Kiptoo Kimayo ambaye ni mhudumu wa bodaboda akiwa na ndugu yake kwa jina Evans Kiptum Kiloch ambaye ni afisa wa polisi kituo cha Ramu kaunti ya Mandera.
Walipoanza kunivamia walinigonga kichwa hapa, ndio tukakimbizana mpaka pale sasa. Tulipokusana pale barabara sasa, ndio slasher nilipojaribu kukinga. Alafu kuna yule mwingine nimeshika nikamshika kama shield kujikinga naye, akinikata nakata ule, akinikata nakata ule.
Vilevile mtoto wake wa miaka 13 na wa gredi ya 8 akisalia na jeraha hili kichwani kwa muda likimsababishia kususia shule.
Alikuwa na hiyo slash refu, akakata mtoto hapo, akamwambia hata wewe ndio wa kwanza, ndio nakuanzia wewe.
Huyo Kiptum ndio anakata. Akaambia hata wewe ndio wa kwanza, ndio nakuanzia, ndio nimalize babako. Mtoto akaanguka chini.
Aidha, Sami Kiloch akidai kuwa licha ya kupiga ripoti hakuna aliyekamatwa.
Sasa mi silale kwa nyumba, nitakaa wapi? Huo si mwenye atakunisaidia. Wanalalia upande mmoja. Sasa haki, kwani kweli mimi niko Kenya hii?
OCS akanipigia simu. Nikauliza, nikaambia habari bwana OCS, akaniambia mzuri. Nikaambia na ile kesi ya mtoto inaendaje? Kwa sababu akaniambia nilikwambia kaa, wacha kufanya kesi na watu wenye wako na pesa. Akaniambia wachana na hiyo kesi.
Baada ya kujaribu kusaka majibu kutoka kwa nduguye Evans Kiloch ambaye ni afisa wa polisi kwa tuhuma za kuhusika katika ghasia za kumkata mtoto wa nduguye kichwani na fekeo la nyasi, akikana kuwa na ndugu kwa jina Sami Kiloch na kwa wakati akijaribu kututishia. Sami Kiptum Kiplach ni ndugu yako, ana accuse kuwa wewe ulikata mtoto wake na slasher. Nimetaka tu kujua ni ukweli ama si ukweli.
Mimi simjui.
Haujui?
Hiyo Sami ni wapi? Do you know I know your name? Do you know I can take you action? You regret in your life. I have business with you.
You have business with me? What business?
Yeah.
Ah, sawa, it's fine. Shamba hili lenye ukubwa wa ekari 50 ndilo limekuwa chanzo cha mzozo wa familia hii hapa katika eneo la Kelelwa Mogotio. OCS wa Mogotio Sami Katua akidai kwa sasa anawasaka kuwakamata wanafamilia wote waliohusika ili kesi iamuliwe mahakamani. Vilevile akitoa himizo kwa shamba la familia hiyo kugawanywa. Mike Chalo, TV47.
Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba mara kwa mara baadhi ya shule katika kaunti ya Kericho zimekabiliwa na changamoto na ukosefu wa miundombinu. Hata hivyo, katika eneo bunge la Kipkelion Mashariki, hatua za kuhakikisha wanafunzi wanasoma katika mazingira bora zinaendelea kuimarishwa. Akizungumza katika shule ya wasichana ya Kedowa wakati wa kukabidhi cheki ya shilingi milioni 5.4 kwa ajili ya kuboresha maabara ya shule hiyo, mbunge wa eneo hilo Joseph Cherorot alisema kuwa njia mojawapo ya kuinua viwango vya elimu ni kuwekeza katika miundombinu ya shule ili kuwezesha mazingira bora na kusomea.
Mambo ya masomo katika constituency imepanda juu kidogo, na nashukuru, na pia nashukuru serikali hasa Mheshimiwa Rais ambaye yeye mwenyewe amekuwa kipao mbele kwa mambo ya masomo. Amehakikisha kwamba ile budget ambayo tunafanya anapatia sehemu kubwa kwa shule. Zile madarasa tumejenga ni 180 katika constituency and we have another 12 schools, 10 each. Na ningependa kusema kwamba ile pesa ambayo tumeweka, tunaweka per class 2.8 million per shule, per school.
Changamoto ni zile zote tunapata kwa mashule ni issues ya infrastructure, lakini tunashukuru pia serikali imeweza kutusaidia.
The most critical was this one of the lab, which I want to believe that come next year, at least that one will have been solved. There was also some concern with the dormitories, where my girls are somehow congested.
Kwa sasa mtazamaji, tunaingia michezoni ambapo timu ya taifa ya kinadada Harambee Starlets itamenyana dhidi ya Senegal ifikapo kesho kwenye mechi ya pili ya mashindano ya WAFCON mwaka wa 2026 ambayo yanaendelea Morocco. Starlets ilipoteza jumla ya mabao 4-0 dhidi ya wenyeji Morocco kwenye mechi ya kwanza, huku kocha mkuu Beldine Odemba akiwa na imani kwamba Kenya itaibwaga Senegal kwenye mechi ya pili. Kenya imepangwa kwenye kundi moja na Algeria, Senegal na Morocco. Kwenye mechi za jana, Zambia iliitandika Egypt mabao 6-0, huku Malawi ikiilaza Nigeria mabao 3-2.
Nothing much. Tactically, we've seen how they played, especially the first match. We watched the first match. As I said earlier, they're a physical side, but we are ready. We can match them. Yeah. We expecting an entertaining match because Senegal are also looking forward to win their first match. Same to us. We know it's not going to be easy, but we are going to put a fight. We are working more on composure of the players.
Tomorrow is the most important game for us. We don't want anything else but maximum 3 points, so we have the confidence to win the game.
Kwingineko ni kwamba soka la dunia limeingia katika mvutano mkubwa baada ya FIFA kupendekeza
Tangu lini Keroma ikakuwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
I won't entertain divas.
No. I'm not dealing with a man child.
Amazing. Nishapenda hii energy.
Sundays at 8:30 p.m. on TV47. Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. Oh, yeah! We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In, the best experience in East and Central Africa and its environs.
Saturday at 8:30 p.m. on TV47. Wednesdays at 8:30 p.m.
This is a very serious place.
I see that. Surely. Hey, nyumba.
This is the place.
Just for a few days.
Rule number 2.
Kwani Google
Kitui. Mashindano hayo yamevutia mamia ya wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali nchini Kenya na ambapo yanajumuisha riadha, handiboli, kandanda, mchezo wa vikapu, wavu na michezo mingine tofauti.
We will have field activities including ball games. We are grateful for the support that we have received from the county of Kitui. As Kenya Medical Training College, we are cognizant of the place of sports in academics. We realize that learning alone does not develop a whole rounded student.
Bila shaka mtazamaji, zikiwa zimekatika dakika 27 baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Baada ya taarifa hizo za michezo, kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi. Tukirejea tunakuja na mjadala komavu kuhusiana na mustakabali wa ugatuzi. Ikumbuka kwamba tayari wageni wameshafika hapa studioni. Nitakuwa naye Chege Mwaura ambaye ni mwakilishi wa wadi hapa Ngara katika mji wa Nairobi, na nitakuwa naye Grace Bahati maarufu kama Zora, mwakilishi wa wadi wa Kieleni katika kaunti ya Kwa hivi hali tayari wageni wamefika studioni, tutakuwa tunazamia kwa undani swala hilo.